Soka Story. Na hii ni stori inayomzungumzia gwiji wa soka duniani aliyefanya makubwa. Huenda yeye na Pele ndio anazungumziwa sana kwenye vyombo vya habari kuliko Messi na Ronaldo. Anaitwa Diego Armando Maradona. Maono ya Maradona, pasi, udhibiti wa mpira na ustadi wa kucheza chenga viliunganishwa na kimo chake kidogo. Mbali na uwezo wake wa ubunifu, alikuwa na jicho la goli na alijulikana kuwa mtaalamu wa kupiga mpira wa adhabu. Akiwa na kipaji cha hali ya juu, Maradona alipewa jina la utani El Pibe de Oro, the Golden Boy, jina ambalo lilidumu naye katika kazi yake yote. Pia alikuwa na maisha ya kutatanisha nje ya uwanja na alipigwa marufuku mwaka 1999 na mwaka 1994 kwa kutumia dawa za kulevya. Mchezaji wa hali ya juu ambaye alicheza katika nafasi ya 10 ya kawaida. Maradona alikuwa mchezaji wa kwanza kuweka rekodi ya ada ya uhamisho wa dunia mara mbili. Mwaka 1982 alipohamia Barcelona kwa euro milioni 5 na mwaka 1984 alipohamia Napoli kwa ada ya paundi milioni 6.9. Alicheza Argentino Junior, Boca Junior, Barcelona, Napoli, Sevilla na Newell's Old Boys wakati wa uchezaji wake wa klabu, na ni maarufu zaidi kwa wakati wake huko Napoli ambapo alishinda tuzo nyingi. Katika maisha yake ya kimataifa akiwa Argentina, alicheza mechi 91 na kufunga mabao 34. Maradona alicheza fainali 4 katika kombe la dunia, ikiwa ni pamoja na kombe la dunia la mwaka 1986 huko Mexico, ambapo aliwahi kuwa nahodha wa Argentina na kuwapongeza kwa kushinda Ujerumani Magharibi kwenye fainali, na akashinda mpira wa dhahabu kama mchezaji bora wa mashindano hayo. Katika robo fainali ya kombe la dunia mwaka 1986 alifunga mabao yote mawili katika ushindi wa 2-1 dhidi ya Uingereza ambao uliingia katika historia ya soka kwa sababu mbili tofauti. Bao la kwanza lilikuwa ni mchezaji wa faulu usio na adhabu unaojulikana kama mkono wa Mungu, huku bao la pili likifuatia mpira wa mita 60 kuwapatia wachezaji watano wa England. Bao lake la mkono limekuwa historia mpaka leo na kuwa bao bora kwa karne. Maradona alikuwa kocha wa timu ya taifa ya kandanda ya Argentina mnamo Novemba 2008. Alikuwa akinoa timu hiyo kwenye kombe la dunia mwaka 2010. Kisha alifundisha klabu ya Al Wolves yenye makao yake huko Dubai katika ligi ya Falme za Kiarabu kwa msimu wa mwaka 2011-2012. Mnamo mwaka 2017 Maradona alikuwa mkufunzi wa Furaija kabla ya kuondoka mwishoni mwa msimu. Mnamo mwezi Mei mwaka 2018 Maradona alitangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa klabu ya Belarus Brest. Maradona alifariki Novemba 25, 2020 akiwa na umri wa miaka 60. Hakika tutazidi kumkumbuka. Mwandaaji wa Soka Story ni Leonard Gamba na mimi ni Mariam Paul.